Ni aje wasee, mimi ni Albo ama Al, nimeamua kuanza hii channel ya Bonga na Wasee wa Mtaani. Mshaona ile video introduction saa hii. So nimekuwa nikiuliza maswali mob nikam huku with the States. Nimekumbuka nikamingi huku 2007. Miaka ngapi hiyo? Kama 16 years saa hii. Nikam na green card. Nimeapply hiyo green card 2006. So kwa kujua kujaje hapa States, unakujanga hapa na green card ama unakam kusoma ama unakam kuvisit. Hizo tu ndio story zingine, hakunanga story ingine, ni hivyo tu. Ukam kuvisit, lakini unapewa visa kama ya 6 months hivi, lakini lazima urudi mtaani. Kama utaamua kukaa hapa hivi alafu ndio labda ubadilishe status to student, I think lazima uende kwa consulate ama Washington DC ama sikumbuki, sijui hiyo process lakini nitawaambia ubadilishe status. Kitu ingine ile happen hapa ni ile suppose kuja hapa kama kusoma, alafu chuo upate kakadem kasupu, ama kama wewe ni chali upate kachali, muoane, ule msee raia ako eligible kukufailia wewe pia ukuwe raia, bora tu muoane legitimately. Naona si ati ni game, lazima muoane kabisa kabisa. Hiyo ni kama one of the path of citizenship, lakini haikuangi mara moja. Hiyo take ni kama I think 5 years before una go through kama ka interview hivi, juu lazima unaoa kabisa. Unajua si kuna watu hufanya kufanya mchezo mazuri utaingia jela. Si story wasiwasi, ni kitu real. Naona ukidanganya alafu ubambwe unaingia jela. So ndio hivyo sasa, mimi nikamuko na green card. So when they come, Caesar alikuwa hapa already. Caesar wangu mkubwa alikuwa amekaa hapa kama mwaka moja mwaka mbili hivi, alafu pia nilikuwa na kuzo. So nitoka Kenya February 2007, February 11th I think, 11th ama 10th, I think ni 11th, juu Kenya iko 8 hours ahead. Nikafika hapa hivi February 12th, nikaland huku hivi Minneapolis St Paul. Nilikam na ndege kutoka JKIA, ilikuwa KLM Boeing 747 mpaka Amsterdam, nimesahau hiyo jina hiyo airport. Alafu nikakam kutoka huko na Northwestern, ilikuwa ndege fulani iko ina operate from Amsterdam mpaka Minneapolis, Minnesota. Ilikuwa ni kama Kenya Airways, KLM na Delta. Siku Delta ilibuy hiyo kampuni siku hizi na own hiyo kampuni. Sasa hivyo ndo nikamingi huku hivi. Kama una swali yoyote, that's why nikuja huku hivi. Sasa nikuja huku hivi nilikuwa nika meet Sis. Sis alikuwa pia ana ma roommates na nini, unajua ni mademu, huwezi ishi na mademu. Sasa nikaenda kuishi na kuzo fulani. Pia kuzo pia alikuwa ndiye amekaa hapa kama mwaka kama 9 months hivi. So ilibidi tu survive bana. Tuna survive, tunajua ndio hivyo bana. Yeah, tunasaidiana. Ni yani ni wa Kenya juu. So mimi nikana kuzo tulikuwa tunakaa kwa one bedroom apartment. Sasa yeye ni dem, yeye ndio alikuwa hawa ilikuwa yake. So nilikuwa nachukua ilikuwa kama air mattress, nalala kwa sitting room ama kwa living room. Below it hapa living room for 18 months, mse 18 months. Ndio hivyo maisha ni noma huku. Si baya though. Imagine niko na ndai, niko na do, but sikuwa na hao. Unajua kani sikuwa na hao. Kuna kitu najitanga credit score hapa hivi, credit score. Sikuwa najua hiyo ni nini by the way. Nita explain more credit score ni nini. Ni kama unachukua credit card kama tuseme ya so tano, unatumia kama 30% ya so tano. Tuseme kama ni ngiri moja, unatumia 30% ya ngiri moja, ni kama 300 every month, alafu una pay back on time. So after 6 months hiyo cycle ina build credit. Ni kama una build credibility na nini na bank. Alafu sasa kuna kitu inaitwa credit score. Ni very important America. Your credit score is your life. Your credit score is your wealth. Ndio hiyo sasa. So inaanzianga kama namba fulani kama I think ni 550 to 850. Hiyo ndio credit score. Hiyo ndio una get nayo ma loan, ndio una buy nayo hao, ndio una buy nayo gari, ndio una rent nayo everything. Yani credit ndio maisha hapa. Ukuja hapa hivi umess up credit yako, ni kama tu uko doomed yani. Unaona? Hakuna siri ingine, ni credit. Credit ndio number one. So nikaanza kubuild credit yangu kama naishi na kuzo. Nikilala kwa couch, asema I slept in the couch. Hao ilikuwa poa kila kitu, lakini bedroom moja bana, alafu ni kuzo. Sasa yeye ndio dem, kwanza ni mkubwa wangu. Hao ilikuwa yake anyway, yani akona ni host. So tulisurvive mpaka ndio mwisho nikaanza trucking. So vile niishia trucking, bed ya kwanza nililala kwa bed ya kwanza ilikuwa ile bed ya truck. Unaona vile ni interesting maisha yangu. Alafu truck nikaendesha kama 2 years hivi, kampuni moja inajiita Swift Transportation. Hiyo ndio I think one of the largest companies in America. Wanakutrain alafu wanakupatia job. So nikawa drive here for about 2 years, nikarudi hapa Minnesota, nikaanza kudrive ya best yangu fulani. Nikam tu home juu niliget mtoi wangu wa kwanza alizaliwa 2010.
So nikasema, ai mazee, story ya road siwezi. Nikaanza sasa kukaa tu home more. Unajua kuna mtu hii maisha inabadilika mazee, una grow up quick quick quick, unakuwa kambuyu. So nikaanza kudo tu job from home kutoka siku hiyo. So ndio story yangu sasa. So anything else, kama mna swali mna niambie, ndawaambia kuliendaje. So ndio hivyo, sijui kama mna swali ingine. Kile nda do, ndagather hizo ma questions zote kwa comments, alafu maybe weekend ndaenda live. Sio ni poa? Kama tuseme ndawaambia schedule juu kesho niko job, leo sikuwa job, kesho niko job. Ndawaambia kuliendaje. Alafu tutakuwa na live stream, alafu ndawajibu swali zenyu zote. Unaona? Nimeanza, kuna Instagram fulani nilikuwa nayo, Instagram haikuwa yangu, ilikuwa ya kama non-profit ingine nilikuwa nayo, lakini nafikiri non-profit ili fold. Inaitwaje? Ilifungwa. Kufold, kufungwa, ilifungwa. Kizungu mingi bana. So saa hii niko na access na hiyo page. Inajiita Maisha Yangu, one word, Maisha Yangu 23. Hiyo ndio Instagram. Nime switch tu jina. So hapo unaweza ni get sasa. Utakuni nitaka kuweka kwa hii video saa hii, Instagram. Alafu pia na YouTube channel zingine, lakini hizo ni za si kitu kaa hii, ni vitu different. Anyway, nimekuwa nikido YouTube mazee since 2000 and lini hiyo? 2006, kitu kaa hiyo. Lakini unajua ni kulearn mazee, hakuna chuo ya YouTube. Kuna tu Google University au vipi? Google University. So nilikuwa nikilearn hizi vitu from 2006. So mwoga na area mob, yani ndio nimelisema ukuja States mazee, vitu zikishika you wanna try everything. Nilitry cycling, niko na bike, nikatry videography, nikatry photography, nikatry DJ. None of those things iliingiana by the way. Lakini uzuri ni ile niko na hiyo utaje battle scars juu nina makamera, unaona? Kuna kamera mbili hapa. Kuna moja hapa hivi na record YouTube, alafu ingine hapa ni ya Instagram. So sijui tunaona ni gani ni gani. Mtacheck hizi video at the same time. So hii ni Sony A74 na hii ni Canon M6 Mark II. Favorite yangu hii, but ndio upgrade hii. Ni tu do ikiingia. Anyway, pia na kamera zingine ziko hapa hivi, hizo ni za job, hizo siwezi include, hizo ni za job hizo. Hizo ni za ukinilipa nitakufanyia video. But hizo ndio main, hizo ndio za YouTube sasa. Na nimejimic mara mbili. That's why unaona nina mic mbili, ni mic mbili ndio hizi hapa. Hii moja ni hii kamera, ingine ni hiyo kamera ingine. So ndio hivyo bana. So kama mna swali, comment down below. Itakuwa easier hivyo. Juu comments ni mob mazee, unajua siwezi jibu kila mtu. Ndazi compile pamoja alafu nitakuwa na live stream. Itakuwa the best thing. Juu mazee swali ni mob, ni kama the same same questions kila kitu. But ndio hivyo, kama una swali comment down below. Ukitaka kuni reach, enda kwa Maisha Yangu 23. Ni jina ya channel Maisha Yangu 23. Nikaa 2023, Maisha Yangu 23. Instagram. Facebook sijafungua bado, lakini nitafungua. So ndio hiyo basi. So hii tu ni video kwa shukuru. Nimeangalia leo mazee kuna sijui 200 subscribers. Mazee wasee mna chizi hapa. Hey, sikujua kama hii story ni important. Lakini ndio hivyo, kusaidia tu wasee mazee. Mimi nitakusaidia wasee. Kama unakuja States nitakusaidia. Siwezi co-host juu mimi ni familia bana. Unajua how kuna sheria za hapa hivi, kama una watu watatu lazima kuwe na 3 bedroom. Dem ana room moja, alafu machali una sharing, alafu ingine ni ya maparo. Alafu tuna kama ka guest room hivi, si bedroom lakini kuna room fulani hivi ndio kama tuseme wageni wakikuja unalala huko. But sidhani kama tunaweza kaa na mtu hatumjui hata rela. Nishapita hiyo stage, sasa nishapita hiyo stage. Nikiwa single ninge host wasee, lakini sasa hivi mazee na marriage, watu hiyo ingia chuo schedule funny funny, kuna msee home itakuwa ngumu kidogo. Hata marela. Oh, by the way, mbuyu yoga hapa, mother yuko hapa, sis yuko hapa, bro mwingine yuko hapa, family mzima iko hapa sasa hii. Walikam, nili invite mother na mbuyu, sis alikam na green card pia, bro pia alikam na green card, kila mtu alikam kivyake. Lakini si wote tuko hapa by the way, family mzima. Msa yuko hapa ni bro mmoja tu kwa mtaani. Lakini pia yeye tunamuunganishia pia anaweza come. Like baadaye tu maybe. So ndio iko story kwa hivyo sasa. So sijui video ni how long mazee, niangalie. Ah, imekuwa 9 minutes. Inafaa nikate hii story sasa. So kumbuka ndio hivyo sasa. Nimevaa hii ni jazi ya hapa. So kwa wa Vikings, unaona? Vikings na Vikings. Sina naona match. Beanie hat au ita beanie hat. Alafu hii ni jazi Vikings. Usiniambie nikuuzie bana. Mimi hata mimi nilibuy kitambo sana. So ndio hivyo sasa. Na pia mimi sina doa ya kutuma. Mimi ni kambuyu, sina doa ya kutuma. Mimi na information. Sasa so ndio hivyo. Nashukuru mazee wasee. I really appreciate it. You guys are really, really encouraging me to keep doing more videos.
And I'll keep doing that. I'll keep delivering the videos. Kesho nitakuwa job. Kama nataka hiyo perspective ya job, nishaweka video kadhaa za job. So do kaa vitu repeatedly, nikaa squadi squadi, but ndaipost anyway kutaka kuona. Ndio hiyo sasa. So I really, really appreciate it again. Once again, I appreciate it, man. You guys are just, I'm on fire. I'm lit. Naona mnani encourage mazee, sema kuna wasa wa Kenya nataka kuwasaidia kuja States to take over ama nini. Wakenya ni wanoma sana by the way. Wakenya sio tunaogopewa. Tumesoma, tuko sophisticated. Naona Kenya is the best country in Africa. Au sio? Ndio hivyo, ni kweli mazee, Kenya ndio the best country in Africa. Naona tuna mahustler hustler. Hata president ni hustler. Hey, mi si msema politics by the way. Unajua politics, Republican, Democrats, sijui ni hata nimesahau. But Kenya ni mahustler hustler. So ndio hivyo, so mazee nashukuru sana. Thanks for your support. If you have any questions, comment down below, like the video, share with your friends and your enemies too. And I'll see you next time. Peace. I'm out.